Taarifa hii inaweza ikawa ni mbaya kwa kocha Romain Folz kutokana pia na viongozi wa klabu ya Yanga, wanachama pamoja pia na mashabiki wa kikosi hicho kutoridhishwa na utendaji kazi wa kocha Romain Folz. Binafsi uhalisia ni kwamba kocha huyu sidhani kama anaweza akachukua hata zaidi ya mwezi kwenye kikosi cha wananchi, licha ya kila mmoja kuzungumza la kwake, lakini uhalisia uliopo na takwimu za mrejesho uliopo kuanzia kwa viongozi, wanachama na mashabiki kwa ujumla ni zaidi ya 70% zinasemekana kwamba kocha Romain Folz kiuhalisia yeye ni kocha mdogo alafu timu ni kubwa. Hivyo ndo maana mpaka hivi sasa bado kikosi cha wananchi kinasumbuliwa kutopata first 11 ya kueleweka. Wachezaji kwenye kikosi cha Yanga wapo na walistahili kuweza kumpata kocha ambaye atawafanya waweze kuwa na utulivu na kuweza kuwatengenezea mfumo ambao utahakikisha kabisa kwamba kikosi cha Yanga mpaka hivi sasa kinajulikana kabisa kwamba kinacheza kwa mfumo gani, lakini pia kwa kikosi gani ambacho huenda kiko rasmi kabisa kwa wanachama, lakini pia na hata uongozi wa klabu ya Yanga. Lakini mpaka hivi sasa huwezi ukataja kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga kutokana pia na aina ya uchezeshaji wa kocha Romain Folz, na hii ni mbaya sana huko tunakoendelea, na kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, manake Yanga inavyozidi kupiga hatua, hata siku ikifika na kuadia katika hatua ya makundi, manake inaweza ikawa ni changamoto kutokana kabisa kwamba bado haijajulikana Yanga inacheza vipi na bado haijajulikana wachezaji gani ambao wanaweza wakawa ni first 11 na kuweza kuchaguliwa kuweza kufanya makubwa na kuonyesha kwa ukubwa zaidi kwamba Yanga inaweza kafika kwenye hatua ya robo finali. Yani ukweli ni kwamba na acha usemwe tu, kocha huyu kuifikisha klabu ya Yanga kwenye hatua ya robo finali, basi hapo itakuwa ni zali la mentali na tutasema kwamba ni jitihada za wachezaji wenyewe. Mpaka hivi sasa Yanga imecheza kuanzia mechi ya siku ya ufunguzi, siku ya wananchi, lakini pia mpaka pale tukacheza ngao ya jamii, na mpaka hivi sasa ambapo imeweza kusomekana kwamba Yanga bado kwa mechi zote ilizocheza huwezi kusema kwamba kocha Romain Folz ana mkono wake ama ana kile alichoweza kukionyesha, bali tu ni uwezo na ubora wa wachezaji wenyewe walivyokuwa wanaamua kucheza na kuswitch na kuonyesha kwamba wanaweza kupata matokeo bila hata ya mfumo wa kocha. Na hili kwa Rais Engineer Hersi lipo kwenye mpango kazi wa kuhakikisha kwamba anakuja kocha ambaye atakuwa na profile kubwa na atakuwa na uwezo wa kuweza kuiongoza klabu ya Yanga ambayo hivi sasa tunazungumzia kwamba ni klabu kubwa. Kumpata kocha Romain Folz bado haijastahili.